Kisa kiliwahi kusimuliwa cha bwana mmoja ambaye alitokewa usiku na malaika. Malaika akamwambia ya kwamba, Bwana Petro, tafadhali niambie jambo moja ambalo unatamani Bwana akufanyie, na hilo jambo Bwana atakufanyia hapo hapo, lakini hilo jambo ambalo Bwana atakufanyia atamfanyia jirani yako yule ambaye ni adui yako mnaogombania viwanja mara mbili. Bwana Petro akakaa akawaza, nikiomba nyumba, jirani ambaye ni adui yangu atapewa nyumba mbili. Nikiomba gari, jirani yangu ambaye ni adui yangu atapewa mara mbili. Nikiomba watoto, jirani yangu ina maana atapata mara mbili. Nikiomba kazi, ina maana jirani yangu atapata mara mbili. Bwana Petro akamwambia malaika, nenda umwambie Mungu anitoboe jicho moja. Injili ya Luka sura ya 23 mstari wa 34, Biblia inasema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Kauli hii ni kauli ya kwanza ya Yesu ambayo inaonyesha msamaha, inaonyesha msamaha, inaonyesha msamaha. Wakati ambao Yesu anafikia maisha yake ya mwisho, tunampata Yesu anaomba. Aombi kwa ajili ya rafiki zake wapendwa, wale wanafunzi wake. Haombi kwa ajili ya mama yake mpendwa aliye karibu naye. Haombi kwa ajili ya kanisa ambalo lingetokea kama matokeo ya kifo chake. Lakini tunampata Yesu katika hali ya huzuni, anaombea maadui. Hawaombei maadui kupata gharika na ghadhabu ya Mungu kuangukia, lakini anawaombea msamaha. Yesu anatufundisha upendo wa agape, upendo usioangalia huyu ni nani, upendo usioangalia amekufanyia nini, upendo wa kuwaombea maadui zetu msamaha. Nikutie moyo mpendwa, japokuwa una maadui wengi, nawe unafaa uwaombee mema. Yesu anasamehe, anatufundisha kuwa na moyo wa kusamehe, anatufundisha kuwa na moyo wa uvumilivu katika machungu ya yale mambo ambayo tunatendewa na watu, ikiwa ni mambo mabaya, samehe. Na anatuambia tena, samehe 7 mara 70. Je, umewahi kukosewa kiasi kwamba umekata tamaa? Samehe. Yesu anatufundisha kusamehe. Je, umewahi kudharauliwa kiasi kwamba hata wale watu ukaona ya kwamba wamekutenga, ukaona ya kwamba wamekuacha? Bwana anasema samehe, samehe 7 mara 7. Rafiki yangu mpendwa, nikutie moyo, ikiwa kama Yesu alipata ujasiri wa kuweza kusamehe adui zake ili hali hawajamwomba msamaha, nikutie moyo ya kwamba unapomwendea katika magoti kumuomba msamaha, naye atakusamehe, maana hakuna dhambi iliyo kubwa sana kwake kushindwa kukusamehe, na hakuna ombi la mtu muhitaji ambalo Bwana hatalipokea. Bwana anatuita kuwa na upendo ili tuweze kuwapenda hata wasiofaa kupendwa. Mungu akubariki sana.